Kocha Mecky Mexime aliyewahi kufundisha vilabu vya Kagera Sugar na Mtibwa Sugar leo amesaini rasmi kuwa kocha mkuu wa kituo cha sports cha kukuzia vipaji vya soka cha Cambiasso Sports Management, na sasa atakuwa akitumikia kituo hicho kwa kipindi cha miaka miwili. Lakini Mexime baada ya kusaini, wengi wataka kujua vipi atakuwa hapo kwa sababu labda amekosa timu ya kwenda au amefukuzwa katika klabu yake iliyopita ama ni vipi, akileta dau nono. Lakini jibu lake lilikuwa kama hivi.
Na mimi sasa hivi nimeshaingia na Cambiasso Sports Management. Nimepumzisha kwanza kichwa huko, kwa sababu huku kwenye vilabu vyetu wajinga wajinga wengi. Na ndo mpira wetu sisi unakofeli. Sisi lazima tuzungumze ukweli. Sisi Tanzania tunafeli viongozi wengi wajinga wajinga. Ndio maana unakuta mpira wetu hauendelei. Unaona? Sio vitu vya kucheka. Mimi nazungumza kitu serious, unaona? Kwa sababu mimi ni mwalimu wa mpira, wewe mwalimu wa mpira. Sisi walimu wa mpira tunafukuzwa saa nyingine kazi na watu wajinga tu. Umeona? Yaani tofauti na mtu ambaye, yani sijui nisemaje, lakini mpira wetu wa Tanzania unaongozwa na watu wengi wajinga wajinga, na ndio wanaotufelisha kwenye mpira. Hilo mkubali mkatae. Siku zote mpira unaongozwa na watu wa mpira. Nenda Ujerumani, kama hujacheza mpira, una mambo ya mpira hujui, huwezi kuongoza. Nitajie kiongozi gani Ujerumani ambaye yuko kwenye uongozi wa mpira ambaye hajacheza mpira? Niambie nani? Hey, mpira ni tofauti na mtu ambaye kasoma labda chuo kikuu nini, tofauti. Tofauti mpira na uinjinia, tofauti. Mimi injinia nimesomea labda ujenzi, si ndio? Najua hapa ratio ya cement niwekaje, nondo niweke vipi, si kitu nani tu. Lakini mpira tengeneza mtu. Tengeneza mtu ili akaonyeshe kitu. Ni tofauti na mtu ambaye kitu hichi kimeharibika, injinia anatoa tu hiki anaweka kingine. Unaona? Wewe umtengeneze mtu aende akacheze uwanjani, hujui amelalaje, unaona, usiku kawasiliana vipi na familia yake, ni kitu kigumu. Kwa hiyo vitu Tanzania lazima tuanzie mbali sana. Unaona? Lakini zahama yote inakuja kwetu sisi makocha. Unaona? Kocha saa nyingine unatukanwa, unalalamikiwa na mtu ambaye ukimwangalia saa nyingine hata taaluma hiyo hana. Unaona? Kwa hiyo tukitaka Tanzania tuendelee mpira wetu, lazima kwanza tusilaumu tu bwana makocha, wachezaji, lazima tuangalie viongozi, viongozi wanaoongoza haya nani mambo ya mpira, tuangalie kila kitu. Ndio mpira utaenda. Kwa hiyo watu wengine wasijifiche kwenye migongo ya makocha. Unaona? Lakini makocha tunatupiwa vitu yani vikubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini na kitu kama hicho. Ndio maana mimi nasema kwenye mpira bado wako watu wengi sana wajinga wajinga. Wamo kwenye mpira na hao ndio tunatakiwa tuwaondoe ili mpira wetu uende wapi? Uende mbele.